Nabi wametufunga lakini ubingwa wasahau. Kocha mkuu wa Yanga Nabi amekubali kufungwa dhidi ya Simba katika Kariakoo Dabi, lakini amesisitiza hawatakubali kuuachia ubingwa wa Ligi Kuu Bara uende Simba. Kauli hiyo aliitoa mara baada ya Yanga juzi kufungwa mabao 2-0 dhidi ya Simba katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa Uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo mabao ya Simba alifungwa na Henock Inonga na Kibu Dennis ambao amewafanya wafikishe pointi 63 huku Yanga akiwa na 68. Akizungumza Nabi alisema, niwaombe radhi mashabiki kwa matokeo haya mabaya tuliyopata dhidi ya Simba. Ni matokeo mabaya na kuumiza kwao, kwetu benchi la ufundi na wachezaji, lakini matokeo haya mabaya yasiogopeshe juu ya ubingwa, kwani tutautetea msimu huu. Hatutaruhusu uende kwingine. Matokeo katika dabi yasiwakimbize uwanjani, badala yake waendelee kujitokeza ili wachezaji wapate nguvu ya kupambania malengo, alisema Nabi. Yanga imebakiwa na mechi 4 kumaliza msimu huu ndani ya Ligi Kuu Bara ambazo ni dhidi ya Singida Big Stars ugenini, Dodoma Jiji nyumbani, Mbeya City ugenini na Tanzania Prison nyumbani. Katika mechi hizo 4, Yanga inatakiwa kukusanya pointi 10 tu kati ya 12 ili kujihakikishia ubingwa na pointi 78, wakati wenzao Simba nao wakipiga hesabu pointi 12 katika mechi 4 zilizosalia ili wafikishe 77. Mechi za Simba zilizosalia ni dhidi ya Namungo ugenini, Ruvu Shooting nyumbani, Polisi Tanzania nyumbani na Coastal Union nyumbani.